Kwa makini kijana, alisema Danhash. Hapana, huwezi kuniacha rafiki yangu. Lazima tutoke wote hapa, lazima tutoke, hili haliwezi kutokea. Msaada! Walid aliita. Kisha Danhash akamwambia, sikia Walid, muda wangu ni mdogo sana, wala unisikilize nataka kusema nini. Walid akaanza kulia kwa maumivu huku akijaribu kuficha kukatishwa tamaa na uhai wa Danhash. Hakuna msaada kwa sasa isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee ndiye aliyebaki wa kuweza kutusaidia. Na kuomba tafadhali, itazame familia yangu, wape ujasiri na wasimulie mkasa wetu na yale yote tuliyoyaona, nami watafarijika kwa mazuri watakayosikia, Danhash akasema. Kisha Walid akadakia Dan huku akiwa analia. Walid, na kuomba, na kuomba tafadhali, huwezi kuacha familia yako. Mauti yakamkuta Danhash, kichwa chake kikalegea na kufumba macho, kisha mkono wake ukadondoka kifuani kwake. Walid aliinama na kulia kwa hisia kali sana kwenye shimo lililong'aa kwa dhahabu na kijinga cha moto pembeni kikiumba kwa upepo mkali uliokuwa ukiingia ndani. Ni nani huyu Danhash na ni nani huyu Walid? Hii ndiyo historia yao ambayo ilinifanya kuacha shughuli zangu na kuisoma kwa makini sana. Danhash ni kijana pekee wa mzee Hashim, akiwa na dada wawili Rumaiswau na Aisha. Maisha yao yalikuwa mazuri sana kiasi kwamba kuweza kunywa maziwa siku nzima kama maji. Na Walid ni rafiki yake Danhash, rafiki pekee waliofaana si kwa raha wala karaha. Yeye alipotelewa na wazazi wake akiwa mdogo sana na ameishi kwenye nyumba ya Bi Laila baada ya kufiwa tu na wazazi wake. Maisha ya shule, michezo ya nyumbani ndio iliwakutanisha hawa marafiki wawili, na jambo la ajabu ni kuwa walikubali kwenda pamoja katika kila kitu, shuleni, kazini, hata ndoto walijikuta wakiwa ndoto moja ya kuwa mabaharia. Migongano ya familia zao haikuwatenganisha hawa marafiki, bali wao ndio walikuwa sababu ya kuimarisha undugu na ujamaa wa familia zao. Wakati ulipofika baada ya miaka mingi ya mihangaiko ya kimaisha, hatimaye walifanikisha kuwa vile walivyotegemea, na kutokana na urafiki wao ikapelekea wao kuwa kwenye meli moja kama captain na msaidizi wake. Hapa ilikuwa faraja sana kwao, na kutokana na mafanikio ya Danhash aliamua kuoa, na kutokana na hilo akabahatika kupata watoto wawili. Kwa upande mwingine kulikuwa na kijana KamarZaman, kijana ambaye aliishi kwa kuamini zaidi maisha ya kiroho kuliko ya kimwili. Tafiti zake zikamfanya kutana nyaraka za zamani sana zilizoelezea sehemu ambayo ukisimama unaweza ukasikia mazungumzo ya viumbe vyote duniani, na unaweza pia kuchagua ni mazungumzo ya nani na nani unataka kuyasikia. Hii ni swala ambalo lilimfanya kujihisi kuwa ni mwenye mafanikio zaidi katika maisha yake ya kuamini ulimwengu wa kiroho. Ndipo akaanza juhudi za kutafuta namna kwenda huko kwenye hiyo sehemu ili akajionee maajabu ya dunia na aweke historia katika kumbukumbu yake ya maisha. Juhudi zake zikamkutanisha na habari za marafiki wawili ambao ni Danhash na Walid, wenye kusifika kwa weledi mzuri wa kazi bandarini na wenye kutoa tuzo za wafanyakazi bora kila mara. Mwanzo shaka ilimwingia KamarZaman kwa kuwa alijua gharama za kuwakodi lazima zingekuwa juu, hivyo akaanza kutafuta wafanyakazi wadogo ili waweze kumpeleka kwenye safari isiyo na uhakika wa ukingo. Wengi wakubwa kwa wadogo walikataa safari hiyo kwa sababu haikuwa na uhakika wa ukingo. Hivyo alihangaika kwa muda mrefu na hatimaye akamkuta maamuzi ya kuandika barua tu ya maombi kisha kuacha ofisini ili kwa yeyote atakayekuwa tayari basi aonane naye. Utendaji mzuri na utu uliojaa mioyoni mwa Walid na Danhash ulimfanya mkubwa ofisi kuwaita na kuwaelezea kuhusiana na habari za kuhusiana na safari isiyo na ukingo. Walimsikiliza kwa makini kisha wakaomba wapewe muda kidogo ili wakafikirie kwa umakini kuhusiana na safari hiyo ya KamarZaman. Iliwachukua takriban siku mbili, kila mmoja akijaribu kutazama kwa umakini uzito wa suala hili. Na hatimaye baada ya muda huo walifikia mwafaka juu ya safari hiyo ya KamarZaman. Siku iliyofuatia baada ya siku hizo mbili walikwenda moja kwa moja kwa KamarZaman kwa lengo la kumjuza ya kuwa wameridhia, lakini pia kujua kwa nini anahitaji kwenda huko kusikokuwa na uhakika wa ukingo ama kituo cha kusimama.
Walipofika walikaribishwa kwa ukarimu mkubwa sana kwa sababu ya umaarufu wao, lakini pia kuja kama surprise. Kisha wakawekwa mezani pamoja na KamarZaman huku akipata chai. KamarZaman akasema, karibuni sana, sikutarajia kabisa kama mngekuja. Danhash akadakia, asante sana bwana KamarZaman. Baada ya mazungumzo ya kimaisha baina yao, ndipo Walid na Danhash wakaeleza lengo la kuja kwao, kisha wakamsisitizia kuwa wanahitaji kujua uzito wa nia yake juu ya safari hiyo. KamarZaman naye hakusita, alisimama kisha akawaomba ongozane naye kwenye maktaba yake ndogo iliyojawa na michoro mbalimbali isiyo ya kawaida na makabati yaliyojawa na vitabu vingi vya kale. Muonekano tu wa maktaba ya KamarZaman ukawafanya wapate hisia kali ya kuwa hii sio safari ya kawaida kama walizowahi kukutana nazo. Hii safari lazima itakuwa ikihusiana na masuala ya kiroho. Hisia zao bado zikawa ziko njia panda kwa sababu hazikuwa na majibu sahihi kutoka kwa mhusika mwenyewe. KamarZaman hakuwaruhusu akae kwa sababu alitaka aanze kuwaelezea na kuelekeza kwa umakini kuhusiana na uzito wa safari yake. Mliuliza uzito wa safari yangu, nami siwezi kuacha kuelezea, maana najua kuna kitu tu mtakipata kutokana na lengo langu, alisema KamarZaman kwa shauku, kisha akaendelea. Wakati nikiwa mdogo nilimpoteza mama yangu kipenzi, ambaye ndiye mama pekee aliye bora katika maisha yangu. Upotevu wake katika maisha yangu ulinifanya niwe kama mfungwa au mateka. Sikuwa na raha, japo nilibaki na baba yangu kipenzi, naye hakuweza kabisa kuvumilia hali yangu. Siku moja akanichukua, kisha tukaenda moja kwa moja karibu na ufukwe wa bahari ya Gekel, kisha tukakaa pale siku nzima huko tukiongea. Katika mazungumzo yangu baba yangu aliniuliza, unataka kumwona mama yako? Kwa kushtuka ghafla na bila hata kufikiria mara mbili nikajibu, ndiyo baba. Akaniambia, basi leo utamuona mama yako, lakini usije ukapiga kelele wala usije ukamwelezea mtu yoyote kuhusiana na hili. Hakukuwa na mtu yoyote eneo lile mpaka kufika mida ya magharibi. Kulikuwa na kiza kinene kilichofanya anga kuonekana vizuri kwa mng'ao wa nyota. Mwezi haukuwa ukionekana siku hiyo. Ndipo baba akaniambia, simama mwanangu, umuone mama yako. Akaniambia, rudia kile nitakachokisema, usiache hata neno moja. Kisha tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye bahari hile, tukasogea mpaka saizi magoti yangu, kisha tukashikana mikono na kuanza kusema yale maneno baba yangu aliyoniambia. Rucio Imperio Diffindo Humanum Revelo. Ghafla ilisikika sauti ya kunguruma.